Kwanza unasikia hili neno pengine ushawahi kulisikia, lakini umekuwa ukishindwa kuelewa maana kamili ama maana halisi ya ajira jumuishi na kipi kipo ndani ya ajira jumuishi. Basi jioni hii ya leo ni nafasi yako nzuri ya kwenda kutambua, kujifunza na upate uelewa na kuchukua hatua kwa namna moja ama nyingine. Pengine Mohamed mwenzangu, ushawahi kusikia ajira jumuishi?
Ajira jumuishi nimeshalisikia, lakini swala ni kuja kwenye utekelezaji wake ndo ambapo changamoto ehe.
Umekuwa mtihani kidogo.
Mimi binafsi, lakini kwa upande wangu.
Sawa, jioni hii kulizungumza hili tuko naye Hassan Mikazi, huyu ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino mkoani Morogoro, TAS Morogoro. Ameambatana pia na Kalinga Mazina Tilusubya, huyu ni mhasibu pia wa chama cha watu wenye albino mkoani Morogoro. Pengine habari za jioni kwanza.
Salama kabisa, habari za muda huu?
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, pengine tukianza na Hassan kwanza, ajira jumuishi. Mtu anaposikia neno ajira jumuishi apate maana gani hasa, aelewe nini?
Okay, asante sana. Tunaposema ajira jumuishi tunamaanisha kwamba katika utoaji wa ajira kusiwe na ubaguzi wa namna yoyote ile kwa misingi ya hali ya mtu, kabila, dini na mazingira yote yale ambayo yanambagua mtu kutopata ajira kutokana na hali yake. Lakini kwa sisi watu wenye ulemavu tunapozungumzia ajira jumuishi, sana sana hapa tunamkusudia mtu mwenye ulemavu kwamba ajira jumuishi ni lazima ijumuishe pia watu wenye ulemavu kama ni sehemu ya ajira, tofauti na ilivyo sasa kwamba kumekuwa na changamoto kidogo kwa watu wenye ulemavu katika ujumuishwaji wa ajira, upatikanaji wa ajira zenyewe pale wanapokuwa wamepata hizo ajira, mazingira ya kazi yamekuwa pia sio rafiki kwa watu wenye ulemavu kufanya kazi.
Ulemavu. Pengine ni nini sasa kinapelekea? Kwa sababu tunaamini mtu akiwa na ulemavu haimaanishi hawezi kutekeleza majukumu yake mengine kulingana na aina ya ulemavu wake. Nini imekuwa ni changamoto kwa watu wenye ulemavu katika kujumuishwa kwenye masuala mazima ya ajira?
Ziko changamoto nyingi. Moja ni kuna swala la unyanyapaa hapo ndani yake lipo, kwa maana ya baadhi ya waajiri kuona kwamba watu wenye ulemavu hawawezi kufanya kazi sawa na watu wengine. Lakini swala la pili ni changamoto ya miundombinu kutokuwa rafiki. Wakati mwingine waajiri wanahofia kuajiri watu wenye ulemavu wakihofia kwamba mazingira ya kazi sio rafiki kwa watu wenye ulemavu kuweza kufanya kazi.
Mazingira kama yapi pengine?
Mfano labda ofisi ipo kwenye mazingira ambayo labda yana ngazi na kuna mtu mwenye ulemavu ambaye anatumia wheelchair. Kwa hiyo mwajiri anafikiria kwamba anahitaji pia, anapomwajiri huyo mtu anahitaji pia atengeneze aidha abomoe lile jengo liwe rafiki au aweke lifti na vitu vya namna.
Amtengenezee miundombinu.
Kwa akiangalia gharama ambazo zinakuwa nyuma ya pazia kabla ya huyu mtu kufanya kazi, anaona anapoomba sasa yule mtu mwenye ulemavu anaona ni bora kumweka pembeni na kuchukua yule mtu ambaye hana ulemavu na kumpa ajira badala yake kuacha mtu mwenye ulemavu ambaye kimsingi na yeye ana haki ya kuajiriwa na kufanya kazi kama mtu mwingine katika mazingira ambayo ni rafiki.
Okay.
Lakini pia sababu zingine hizi zimetokana na kimazingira. Tokea mtu anakuwa, watu wengi wenye ulemavu hawajapata pia fursa labda ya kwenda shuleni na nini. Kwa unakuta kundi kubwa la watu wenye ulemavu wako mitaani, hawana vigezo vya kuajiriwa, lakini kwa sababu tu ya kutokuwa na fursa sawa tokea wakiwa wadogo katika fursa katika sekta za elimu. Lakini kwa wale wachache ambao sasa wamepata bahati ya kusoma na kupata zile sifa za kuajiriwa, wanakosa pia wakati mwingine taarifa sahihi za ajira. Mfano mwajiri anatangaza nafasi za kazi kwa kutumia gazeti, lakini yuko mtu mwenye ulemavu ambaye haoni, inakuwa kwake ni ngumu kupata taarifa kwamba kuna tangazo la kazi na yeye ana hizo sifa.
Kulipata hilo tangazo.
Lakini wakati mwingine hata kwenye interview, tuchukulie kwamba kuna mtu mwenye ulemavu wa kiziwi ameomba nafasi ya kazi, lakini anafika kwenye interview imani wa lugha ya alama, kwa anashindwa pia kufanya hiyo interview na kuweza kushindana katika mazingira sawa na huyu muombaji mwingine ambaye hana ulemavu. Kwa ziko changamoto nyingi, lakini naweza nikasema kwamba ni hizi. Lakini nyingine ni kutotii pia sheria, kwa sababu sheria tayari ipo. Ukisoma sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 kifungu cha 31 kinaelekeza wazi kabisa kwamba kila mwajiri wa taasisi ya umma au taasisi binafsi mwenye wafanyakazi zaidi ya 20 anatakiwa 3% ya wafanyakazi wawe ni watu wenye ulemavu. Lakini sheria hii ipo tokea 2010, lakini utekelezaji wake umekuwa ni mdogo sana licha ya kuwepo kwa watu wenye ulemavu, lakini mashirika na taasisi zinazoajiri bado hazizingatii hii sheria.
Pengine katika utafiti wa awali ambao umefanyika ama katika mazingira pamoja na kuwepo kwa hiyo sheria, nini ambacho pengine kinapelekea kuwa kikwazo sasa cha utekelezaji wa hiyo sheria ya kuwepo kwamba mtu mwenye wafanyakazi zaidi ya 20 basi 3% ya wafanyakazi wake wawe ni watu wenye ulemavu?
Nadhani changamoto ya kwanza, hakuna mkazo wa ile sheria. Tumeona kwamba serikali inakotunga sheria kumekuwa pia na matamko mbalimbali kutoka kwa viongozi kwamba usipotekeleza hili kuna hatua fulani ambayo inachukuliwa dhidi ya wahusika. Lakini tokea sheria hii kuundwa hatujawahi kuona kwamba labda waziri au mbunge ambaye naweza nikasema kwamba yeye ndio amehusika moja kwa moja na utungaji wa hii sheria akasimama hadharani na kuwakumbusha waajiri kwamba kwa nini hawaajiri watu wenye ulemavu. Lakini sheria pia ukisoma kifungu kinachofuata cha 32 kinaelekeza kwamba endapo itatokea kwamba kila mwaka kila mwajiri wa taasisi yote ile anatakiwa kupeleka taarifa serikalini ni kwa namna gani ametekeleza hicho kifungu cha 31. Kwa hiyo tunaona kwamba inawezekana pia huyu kwa mfano kamishna wa ustawi wa jamii ambaye ndio anahusika kupokea hizo taarifa, inawezekana pia hazihitaji au hazidai kutoka kwa waajiri. Kwa wakati mwingine waajiri wanaona kwamba hakuna umuhimu wote wa kuajiri. Lakini nyingine ni mitazamo kwamba mwajiri ana mtazamo gani sasa kwa mtu mwenye ulemavu pale anapokwenda kuomba kazi. Hiyo sasa inakuwa ni issue binafsi, kwa sababu mtazamo wa mtu ni vile yeye anavyomtazama mtu na anamtazamaje katika mtazamo hasi au mtazamo chanya.